Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa bwana, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize, jambo ambalo amelifanya bwana linahusiana na vitu ambavyo vimetokea kwa Diamond before. Umeelewa eh? Hii ni kutokana na dress code ambayo ameamua kuifanya au tunaweza kusema kwamba ni ile hairstyle ya Harmonize ambayo inazidi kuzua mjadala mzito kadri ya siku zinavyozidi kwenda huko mitandaoni. Hatuwezi kufahamu kwamba ni kwa nini Harmonize aliamua kubadilisha muonekano wake wa nywele, kwa sababu tunafahamu kwamba before bwana Harmonize bwana alishawaigi kipindi ambacho yuko na Kajala, ni kwamba Kajala bwana alishawahi kumuonya vikali kwamba Harmonize alishawahi kuahidi Kajala kwamba Harmonize hatokuja tena kusuka, lakini tunafahamu kwamba Harmonize na Kajala hawapo tena katika mahusiano na Harmonize ana uwezo wa kufanya chochote kile, anaweza kajiamulia kufanya chochote kwa sababu hayuko tena kwenye mahusiano na Kajala ambaye alikuwa havutiwi kabisa na muonekano wa Harmonize pale anaposuka, lakini sasa hivi ndio hivyo tena, Harmonize yuko mwenyewe, kwa hiyo hakuna haja ya kuzingatia matakwa ya mtu yoyote yule, kwa sababu hakuna mtu yoyote yule wa karibu anayeweza kumwambia kwamba asisuke kama ilivyokuwa hapo awali kipindi yuko na Kajala. Nadhani utakuwa unakumbuka hii video ambayo Kajala alirukaga live akalielezea hilo swala kiundani.
Konde usisuke tena, hawezi kusuka over my dead body, hawezi kusuka tena. Konde.
Yeah, so hiyo ni kitu ambacho alikizungumzaga Kajala kwamba Harmonize hawezi kusuka kamwe. So ukiachana hiyo bwana, ndo hivyo tena mambo yamebadilika. Harmonize ameamua asuke nywele zake nne. Bwana, haya ni madreadlock manne kichwani akiwa amepiga bleach kwanza. Kwa hiyo madreadlock yale bwana ni ya njano, kitu ambacho inafanana kabisa na hairstyle ya msanii maarufu kabisa kutoka Nigeria ambayo alipata nayo maarufu kwa mara ya kwanza kabisa ambaye ni Asake. Asake bwana alishawahi kusuka madreadlock kama hayo, na Diamond naye pia akajaga akasuka, watu wakaanza kumuita Diamond Asake wa Tandale na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize naye pia amesuka dreadlocks kama hizo, na imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo wadau wamevizungumza kweli kweli huko mitandaoni. Ukipita katika page mbalimbali, kuna page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa page moja wapo ameandika kwamba bwana, kuna Asake wa Nigeria, kuna Asake wa Tandale na huyu hapa Harmonize yeye atakuwa ni Asake wa wapi? Wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao katika comment section kuhusiana na hilo swali ambalo watu wanakuwa wameanza kujiuliza, huyo bwana ni Asake wa Mtwara, Asake wa Salasala. Kwa hiyo kila mtu hapa amekuja kuweka comment yake. Kuna wengine wanamuita Harmonize Asake wa Mtwara, wengine wanamuita Harmonize Asake wa Salasala. Maana kuna yule Asake mwenyewe original wa Nigeria, lakini hawa wengine wa Bongo, mmoja ambaye ni Diamond alimuitaga Asake wa Tandale, sasa huyu ni Asake wa Mtwara. So kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba Diamond Platnumz tulimuita Asake wa Tandale, je, Harmonize tunamuita Asake wa wapi? The same thing kama unavyoelewa. Hiyo imekuwa ni moja kati ya mjadala mzito sana sasa hivi, kila mtu amekuwa akijiuliza na kujibu swali hilo. Umeona bwana, page nyingine hii hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kazi ipo, Harmonize sijui amefikiria nini Makonde huyu kufikiria hivi, kufikiria hicho alichokifanya. Kuna page hapa amesema kwamba haya sasa nadhani leo mmemuona Asake wa Kimakonde. Je, amependeza au hajapendeza na sura yake pana? Kila mtu hapa amekuja, hiyo ni page nyingine amekuja kuandika hivyo. Ngoja nikusomee comment ambazo zimejitokeza. Kuna mtu hapa amesema kwamba kiukweli huyu jamaa ameshaanza kuchanganyikiwa maskini. Kuna mtu anasema bwana, una roho ndefu sana wewe. Kwa sababu alafu kajifananisha rangi na lebo yake. Kwa sababu bwana, wewe ni nani? Hebu acheni wivu. Acheni wivu. Umeona? Kuna mtu ameandika kwamba Naika kupoteka kalipambilile. Hii ni moja kati ya maneno ambayo Harmonize alisikika akiyazungumza kipindi cha wimbo ule wa Teacher. Haya, mtu mwingine anasema kwamba kiukweli amekuwa kama mchumba kwa sababu kwamba hajapendeza kakaangu, ni bora tu akifumua kwa sababu bwana kama jini makata kama hicho kichwa mbona amesuka hivyo, anaonekana kama kichwa kimeoza. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. So hayo ni maoni, lakini pia kuna peji nyingine hapa amesema kwamba bwana, kwa hiyo mtoto ameamua kuiga mapito ya baba yake, wakiwa wanamaanisha kwamba Harmonize ameamua kuiga mapito ya baba yake, yani alichokifanyaga Diamond na yeye pia amekuja kukifanya. Kuna mtu hapa amekuja ku comment, ameposti akaandika hivyo akasema kwamba bwana, itoshe tu kusema kwamba Konde Boy anamkubali sana baba yake mzazi kimziki Simba, yani Diamond Platnumz. Nyie wenyewe si mnaona? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba inaonekana kwamba vitu ambavyo Diamond anavifanya, Harmonize naye huwa anavutiwa navyo, na mara nyingi huwaga na yeye pia mwisho wa siku anaishia kuvifanya. Umeona? Kwa hiyo kuhusiana na hii dress, hii hairstyle ni kwamba Diamond tulimuona akiwa amerock nayo, na baada ya mwaka hivi kupita tunaona pia Harmonize naye pia ameamua atambe nayo vile vile. Kwa hiyo watu wanasema kwamba ni kama vile Harmonize anamkopi Diamond bado. Haya, kwa mtu sababu bwana, wewe ndevu una eti unasuka kwa lengo, kwani wewe lengo lako ni nini? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, ndio wahenga husema kwamba waliolala uchi pamoja wana siri zao, huwezi kukoseana hata muingilie kati. Tafakari hilo. Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu kwamba jamani, hebu acheni ushamba, acheni mtu afanye anachojisikia. Kwa sababu bwana, kwani mbona huyu jamaa amevimba macho au msusi amekaza sana hizo nywele msanii mpaka amevimba macho. Kuna mtu ameandika hivyo. Okay, kuna mtu amesema huyo ndo Asake wa Mtwara, kazi ipo. Kuna peji nyingine hapa wamekuja wameweka ile video ya Harmonize na picha za Asake hapa wameziambatanisha na wadau wamekuja kuweka comment vile vile. Kwa mfano Miss Renia amesema kwamba aliyemsuka kesho akaripoti kituoni na kutoka ni mpaka Jumatatu. Kuna mtu sababu bwana mbuzi amevaa kofia. Kwa sababu bwana huyu ndo favorite artist wenu hapa Afrika eh? Kwa sababu huu ni uvivu tu wa kwenda studio ukaamua umwige Asake. Umekuwa Asake wa bei rahisi kabisa 3,000. Kwa sababu bwana kichwa kibaya kweli, yani Asake wa Chitoholi huyu. Kwa sababu kuna mtu hapa amekuja amecomment. Aha. Haya, kwa mtu ameandika kwamba huyu anaweza akapona akiwaishwa dawa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu kwamba hapa bwana kuna tofauti, kuna Asake na kuna huyu mwingine anaitwa Asakwe. Mambo hayo. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana kuna comment naitafuta lakini sijaiona, ngoja nitarudi baadaye. Kwa sababu bwana huyu mambo ya kusuka angewaachiaga tu wasanii wenzie, maana anazidi kusababisha bange ionekane sio nzuri kwenye jamii. Kwa sababu kwamba bwana nilale nisije wewe seka usiku. Kwa sababu Asake wa bei ya jioni huyu. Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na vitu ambavyo Harmonize Konde Boy amevifanya. So at the end of the day, ukiwa na wewe pia kama mdau, hebu tuwekee maoni yako bwana hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu kabisa na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.